8 ya mwezi huu wa 10 na mwaka ni wa 2023. Leo ni siku ya Jumamosi. Kwa siku ya leo, wakati nimekuja hapa kanisani, nimekuja kufanya maombi. Nimeomba vizuri, nimemaliza, nimeshika Biblia, naanza kusoma. Ghafla Roho wa Mungu akawa amenishukia, mwili wote ukawa umejaa vipele vile vya baridi vile, yaani mwili ukasisimka, ukapata baridi kali sana. Alafu ghafla nikasikia pressure ndani yangu ile inapanda, moyo unapiga kwa spidi kali. Ghafla nilikuwa na macho yangu haya yakawa yameiva, machozi yanatoka mengi mno. Alafu ghafla ikaingia ndani yangu message, ikaingia message ndani yangu na ile message, na baada ya ile message kuingia nikaambiwa ni muhusika nimwambie ni kinywa cha Bwana kimenena, na akitaka uthibitisho huu apige magoti mwenyewe ndani kwake akiwa mwenyewe, asali, aombe, Mungu atamthibitishia. Ile message imekuja ikaniambia Makonda ni mimba inayotolewa. Makonda ni mimba inayotolewa. Huyu mteuzi ambaye ametolewa juzi hapa katika nafasi ya uenezi katika chama ni mimba ambayo inatolewa. Sasa naomba hapa nipaongee vizuri katika hii message, maana pia baada ya pale wakati naendelea pale kusali, ukaja ufunuo sasa kwa njia ya picha, nikaanza kuona kabisa nikiwa katika maombi, ninaangalia hivi, lakini kama sioni, zinakuja picha na maelekezo na nini ambacho nafaa nimwambie huyu ndugu, huyu mtu wa Mungu ili aweze kusaidika. Napozungumza kuhusu habari ya mimba, kwa tafsiri ya Biblia ni makusudi ya Mungu yaliyoko ndani yako. Ni kusudi la Mungu liko ndani yako, na hilo kusudi la Mungu Ibilisi amelijua. Kwa hiyo ambacho Ibilisi anakifanya ni kuharibu hilo kusudi. Kwa hiyo picha ya pili ambayo nimeona, nikaona ziko nafsi za watu wakiwemo watumishi wa Mungu, wakiwemo watu wa maombi, wakiwemo watu ambao wanamcha Mungu, wakiwa katika maandalio, wakiwa katika kuandaa. Yaani Mungu amewaweka kusafisha barabara, kutengeneza barabara ili kusudi la Mungu lililoko ndani yako liweze kutimia baada ya miaka kadhaa mbele. Na nikamuuliza Mungu, ni kusudi gani hilo? Ninaomba ili kusudi nitaliongea kwa mabano, ila mwenye kuelewa anaweza kaelewa, mwenye masikio anaweza kaelewa vizuri, au mwenye kuona anaweza akaona. Nitaliongea kwa mabano. Katika listi ya watu wenye maamuzi ya mwisho katika nchi, yeye atakuwa ni mmojawapo kwa miaka ya mbele. Katika watu ambao watakuwa wana maamuzi ya mwisho katika hii nchi, katika listi ya wajao sasa, wale wenye maamuzi ya mwisho katika hii nchi, yeye atakuwa ni mmojawapo. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukajua nani mwenye maamuzi ya mwisho katika hii nchi ni nani, nani mwenye amuzi la mwisho katika hii nchi ni nani, basi unaweza ukajua. Lakini yeye ni mmojawapo kati ya wakuu ambao watakuwa na maamuzi ya mwisho. Na Mungu tayari ameshaweka nafsi mbele yake, ameshainua nafsi na roho ambazo ziko mbele yake kutengeneza njia. Kwa nini ile njia? Ili kusudi litokee, na ile kusudi lengo ni kuleta ukombozi katika hii nchi, kuikomboa hii nchi katika mateso, kukomboa hii nchi katika umasikini, katika majanga, katika dhiki, katika kila shida. Miaka ya mbele, si sasa, sio miaka ya karibuni hapa, si sasa, miaka ya mbele. Na kwa sababu Ibilisi amelijua hilo sasa, Ibilisi akaamua kufanya uteuzi wake. Narudia tena, narudia tena. Naomba niongee katika ukweli, katika roho na kweli, au katika umungu. Nafasi hiyo ambayo umeteuliwa sio Mungu amekuteua.
Sio Mungu amekuteua, wala sio rais wa nchi hii amekuteua, ni roho imekuteua. Roho ipi? Sio roho wa Mungu, sio roho wa Mungu. Hiyo nafasi sio nafasi ambayo Mungu amekupa, hapana. Ni Ibilisi ndio ameachilia hiyo nafasi ili kuaboti ile kusudi lililoko ndani yako lisitimie. Sasa nini ambacho unatakiwa ukifanya kwa kipindi hiki? Ni hiki, unapaswa kutulia, na ukiisha kutulia umsikilize Mungu, usisikilize chama, kwa sababu kuna giza ambalo limetanda juu ya hilo, juu ya hicho chama, lipo giza ambalo limetanda. Kwa hiyo wewe ambacho unatakiwa ukifanye, utulie, utulie. Alafu kisha tulia, umsikilize Mungu atakaye kutoa katika hilo giza, au atakayezuia hiyo mimba isitoke ni Mungu mwenyewe. Mungu atazuiaje? Ni wewe umsikilize Mungu. Mungu anakuagiza ufanye nini? Usihemkwe, usiwe na papara, usikurupuke. Msikilize Mungu anakuambia nini. Hiyo ni mimba inayotolewa. Wewe ni mimba inayotolewa. Nasema tena, wewe ni mimba ambayo shetani anaitoa. Anaitoa. Ni mimba ambayo Mungu ameiweka katika hii nchi. Wewe ni mimba ya hii nchi. Shetani amejua wewe ni pregnancy ya hii nchi. Ibilisi amejua. Sasa anaitoa, anaitoa, anaitoa. Sasa wewe ambaye ni mimba, ili kujilinda, tulia kwenye tumbo la mama yako. Tulia kwenye tumbo la hii nchi. Tulia, tulia, yani tulia, tulia. Alafu ukisha tulia, msikilize Mungu. Usiwasikilize ndugu, marafiki wala chama chako, usisikilize. Msikilize Mungu. Ndiyo utasurvive. Miaka ya mbele ile kusudi litakwenda kutimia, kwa sababu aliyekuinua sio Mungu, sio Mungu. Aliyekuinua sio Mungu. Ufalme wa giza ndio umekuinua. Kwa nini umekuinua? Kwa sababu wewe ni mimba. Inatakiwa hii mimba iharibiwe, iharibiwe ili isizaliwe katika hii nchi. Ni kinywa cha Bwana kimenena. Ukitaka kuyathibitisha haya, nenda kasali, kaa mwenyewe. Kama ni chumbani au kama una chumba cha maombi pale kwako, ingia huko chumbani, sali, omba, mwambie Mungu alichoongea yule mtumishi wa kule Arusha, yule mwalimu aliyoongea, au yule kijana aliyoongea, au yule mdogo wangu aliyoongea kule Arusha, je, ni cha kweli? Mungu atakuthibitishia hili nalokuambia leo. Wewe ni mimba, na hii mimba inakwenda kuharibiwa. Na walokuinua wamekuinua si kimungu, kwa mipango. Na hiyo mipango sio ya kwao, ya ulimwengu wa roho, ya Ibilisi, Shetani. Umeingia kama ushauri, umeingia kama ushauri, na sio ushauri wa rais wa nchi. Sio kabisa. Rais hakuwa kabisa na huo mpango kabisa kabisa. Hakuwa kabisa na huo mpango na wewe kabisa. Na wakati wako wa kumtumikia Mungu katika ile taifa si wakati wa huyu mama, sio wakati huu. Katika kipindi cha uongozi wa Mama Samia sio wakati wako wa kumtumikia Mungu katika hii nchi kwenye makusudio yake, sio kabisa, sio. Lakini Ibilisi anajua kwamba hii mimba hii tuiharibu kwa wakati ambao sio wa Mungu. Mimi nasema kama mtumishi wa Mungu, kama mjumbe wa Mungu, kama mwalimu ambaye nimetumwa nije nikueleze. Chukua hii prophecy, nenda kakae chini, kaitathmini mwenyewe tu, mwenyewe tu utaona. Mwenyewe tu utaweza kuona hichi kitu.
Wewe ni mimba inayoharibiwa. Wewe ni mimba ambayo Mungu ni Mungu ambaye ameipanda katika hii nchi. Lakini Ibilisi anakuja kuharibu hii mimba. Anakuja kukuharibu. Na nitakwambia tu ukweli, hiyo mimba inaharibiwaje? Ibilisi anakwenda kukuinulia roho ya uadui. Inakwenda kuamka roho ya uadui. Narudia tena, unisikilize tu ndugu yangu na unielewe. Ibilisi anakwenda kukuinulia roho ya uadui. Utachukiwa kwenye makanisa, utachukiwa na dini, chama chako pia kitakuchukia, vyama vingine vyote pia vitakuchukia, jamii itakuchukia. Yaani nchi yote itaamka kwa ajili yako ikumeze, na itakumeza kweli. Na ikisha kumeza sasa, madhara yake ni yapi? Chama chako kitadhurika au kitagharamika. Yaani chama kitaingia katika gharama. Lakini sio tu chama, hata wewe pia. Yaani itakugharimu sana, itakukosti mno sana. Na utapotea kabisa katika ulimwengu wa siasa, utapotea mazima kabisa kabisa. Hutaonekana tena kama jinsi ambavyo ulipotea miaka mitatu hii. Sasa utapotea zaidi. Yaani forever and for always. Yaani utapotea muda wote na siku zote mpaka siku unakwenda kaburini. Kama usiposikia haya ninayokuambia leo. Kama usiposikia haya ninayokuambia leo, si mimi naongea, ni kinywa cha Bwana kimenena kwa ajili yako. Wewe ni mimba. Roho ya wadui itaamka, na hiyo roho imeshaanza kuamka. Lakini hebu sasa niongee kama mtumishi wa Mungu, kama mwalimu. Watu hawashambulii mchana. Adui yote mwenye nguvu hapigwi mchana. Ambush in the night. Shambulio la mtu mwenye nguvu anashambuliwa usiku akiwa hajitambui. Mtu anapigwa akiwa hajitambui, night kali, nightmare, usiku. Ambush inapigwa usiku, wewe unashambulia mchana. Kwa hiyo yani hii inaiongea kama mtumishi wa Mungu sasa, kama mwalimu ambaye Mungu ameniweka kufundisha watu au kufundisha wana wa Mungu, kufundisha watumishi wa Mungu, kufundisha wamchao Mungu kutembea katika njia ya baraka. Hatushambulii mchana. Mwenye nguvu hashambuliwi mchana kabisa. Mwenye nguvu anashambuliwa night akiwa amelala, akiwa amesahau, amejisahau kabisa, akiwa hajui, ndio anashambuliwa. Nakupa mfano mmoja mdogo sana wa Daudi na Goliati. Goliati alimwangalia Daudi akaona huyu hamna kitu, huyu napiga naweka chini. Kumbe haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Daudi alishaambiwa kwamba Goliati huyu usimshikie upanga. Goliati huyu usimshikie jambia. Goliati, chukua kombeo, chukua manati, piga kichwa kile mara moja tu, alafu wahi kimbia, kata kichwa. Nataka nikwambie, katika hii nchi wako watu wana power na nguvu, lakini ni kama wajinga fulani hivi. Unatakiwa ujue na uone. Usiwe nyumbu, usiwe nyumbu. Yaani nakuasa usiwe nyumbu. Tulia. Tulia, msikilize Mungu. Tulia, msikilize Mungu. Cha kufanya sasa hivi hapa, nenda kafunge ile roho ya uadui. Kafunge roho ya uadui. Unafungaje? Hebu nisiongee mengine nisiongee hapa. Nisiongee. Nenda kafunge roho ya uadui. Roho ya uadui umeifungua ile siku ya kwanza kwenye hotuba yako, umefungulia roho ya uadui. Nenda kafunge ile roho, kafunge. Mimi ni mtumishi wa Mungu nakwambia, kafunge ile roho. Okay. Tumia akili ya kimungu, enda mbele za Mungu, Omba Mungu akupe hekima, busara, ukafunge ile roho inakwenda kutoa ile mimba. Inawezekana haujui miaka ya mbeleni utakuwa nani. Nakwambia leo hii, na ni kinywa cha Mungu kimesema, katika listi mojawapo kati ya wakuu wenye maamuzi ya mwisho katika hii nchi, wewe umo miaka ya mbeleni, upo miaka ya mbeleni. Kuna ambao hapa katikati wanatangulia ili kutengeneza njia. Kuna watumishi wa Mungu hapa katikati wanatangulia kutengeneza. Alafu ikifika ule wakati, utaingia kwa kishindo kikubwa sana. Alafu muda wako utakuwa ni mwingi mwingi sana wa kuleta maendeleo katika hii nchi. Utakuwa na muda mwingi mwingi sana, sio miaka, okay, hebu nisiseme, lakini Ibilisi amejua hicho kitu, sasa anaharibu mimba, anakuharibu. Shtuka, shtuka, shtuka. Huko Arusha tuna msemo wetu ambapo tunasema hivi, sanda, kwamba shtukia hii, yani shtukia, shtukia hii, shtukia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hii ni message ambayo Mungu amesema nami siku ya leo ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka ni 2023. Amesema nami kwamba Makonda ni mimba inayotolewa. Mwambie ni mimba inayotolewa. Mwambie kinywa cha Bwana kimesema wewe ni mimba inayotolewa. Kama una wasiwasi, kama huyamini haya anayosema, ingia mbele za Mungu, omba. Ingia mbele za Mungu mwenyewe, omba, na Mungu atakuthibitishia haya. Mungu atakwambia haya ambayo leo hii mtumishi wa Mungu nimekwambia, atakuthibitishia kabisa. Watumishi wa Mungu ambao wapo katika roho na kweli pia watakwambia. Achana na watumishi wazee, manabii wazee hawa, achana nao. Manabii wazee washaja upepo, washaingia uoga, hawawezi kukuambia ile kweli. Narudia tena, manabii wazee hawa achana nao, achana nao, maana wenyewe wameshaingia upepo, wameshaingia uoga, hawawezi kuambia hiki. Lakini we mwenyewe pata wasaa wa kwenda mbele za Mungu mwenyewe tu. Mungu atakwambia kwa njia ya ndoto au kwa njia ya sauti, hata mazingira atakwambia. Na ishara mojawapo ambayo labda unaweza ukaiona, utaona badala mambo sasa yaende, utaona mambo yanaanza kuharibika. Yaani kuanzia siku ile ambayo siku ile ya uteuzi, utaona badala mambo yako yaanze kusonga mbele, utaona yanaanza kuharibika moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Yaani yataharibika moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Watu ambao walikuwa wanakupenda sana, ghafla tu chuki itawaingia. Watu ambao uliwaamini sana, ghafla ule uaminifu utaona unaondoka. Mambo yako ambayo labda ulikuwa unayafanya, labda hata ya kifamilia au ya kimaendeleo, shangaa tu ghafla yanaanza kufa yenyewe tu, yanaenda. Why? Ibilisi ameingia kazini. Yaani wewe ni kama kete kwenye draft ambayo imewekwa mbele ili iliwe. Ndio wewe ni kete ya kuliwa, ni kete ya kutafunwa, kete ya kuliwa. Au kwa lugha rahisi, wewe ni mbuzi ya sadaka. Kule ukienda kule kwa ndugu zangu kule Wachaga, wewe ni ile mbuzi ya tambiko, mbuzi ile sadaka ichinjwe, iliwe, ipotee huko. Sasa lazima wewe mwenyewe ushtuke. Sasa unashtukaje? Ndio hivyo watumishi wa Mungu tunakwambia sasa. Mtumishi wa Mungu nakwambia hapa, wewe ni mimba inayoharibiwa. Inaharibiwaje? Yaani wewe ni kete umesogezwa tu hivi, uliwe, habari ishe. Sasa lazima ushtuke, ushtuke, yani sanda. Shtukia huu mchezo, yani shtuka. Sanda, shtuka. Yaani usiwe nyumbu, usiwe nyumbu na weka tu kiboko umeenda, au farasi umeenda. Hapana, wewe sio nyumbu. Wewe sio nyumbu wala sio farasi.
Lakini maamuzi ni yako. Unaweza ukaamua kuwa nyumbu, unaweza ukaamua kuwa farasi. Sasa lazima ushtuke. Shtuka katika mwili, wewe ni kete inayoliwa, wewe ni mbuzi ya sadaka. Sadaka kisha iliwa imeliwa na sadaka huwa hairudi. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nitakuombea sana, Mungu akuwezeshe uweze kuyatambua haya, lakini pia uweze upate nafasi ya kukaa uweponi mwa Bwana. Yaani uwe na muda mwingi wa kukaa na Mungu. Ni kweli nafasi hiyo ambayo umepewa kwa njia moja au nyingine ina kaukuu fulani, lakini hiyo nafasi ina giza, inayo giza. Kwa hiyo usipoangalia utalivaa ile giza, na ile giza ukishalivaa tu, baba, umepotea, umepotea. Alafu utakuja kujuta, utajuta sana. Ni heri nisingefanya yale, ni heri hata nafasi ile ningeikataa, ni heri nisingefanya hiki, ni heri. Alafu itakuwa too late, itakuwa too late. Lakini Mungu ni Mungu anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Mungu anakusudia yaliyo mema, lakini hayo mema ili yatimie ni wewe umsikilize Mungu. Msikilize Mungu. Fungua maandiko Biblia, soma Biblia. Watawala wa kimungu walikuwa wanafanya nini? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Mungu akutie nguvu sana. Huwezi kuwa mtumishi wa kila mtu. Huwezi kuwa na aina zote za kutumika. Huwezi. Yaani wewe huwezi kuwa ni mtu wa Mungu, mcha Mungu, alafu ukatumika katika kumcha Mungu katika kuonea au kuto kutenda haki au ukafanya rafu. Yaani mtumishi wa Mungu hana aina mbili za maisha hata siku moja. Aina yake ni moja tu. Moja, moja tu. Mungu ni Mungu wa pendo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Kwa hiyo Mungu anapokuinua popote ni wokovu tu, na si wokovu wa rafu, ni wokovu wa pendo lake. Mungu ni Mungu wa haki, Mungu ni Mungu mwema. Sasa utakapoona kama mimi, kama wewe, yani zote unazo, unaweza rafu na ya Mungu pia unayaweza. Giza hilo tayari ni giza hilo, na tayari mimba na drop. Wakati utafika sasa, umefika wakati urithi ile nafasi, tayari huko nyuma umeharibu, umejenga roho ya uadui, hakuna tena mtu anakutaka tena, hakuna mtu hata mmoja ambaye anataka kusikia tena. Umeshaharibu kila kitu. Kaa mahali pamoja, kaa mahali, tulia, kaa utulie, msikilize Mungu na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Lakini pia wewe ambaye utasikia ujumbe huu, kama unaweza kumfikishia mtumishi wa Mungu, mfikishie, imfikie tu, imfikie ili aweze kupata huu ujumbe vizuri, na ujumbe huu umsaidie katika maisha yake na katika wito ambao Mungu ameweka ndani yake. Barikiwe sana, muwe na siku njema. Amen.